Mara nyingi matatizo yanapokutokea nasikia kelele za sauti yako, lakini nashindwa kukusaidia.
Baraka, usiseme hivyo. Kitu usichokijua ni kwamba umenisaidia mara nyingi sana bila wewe mwenyewe kujua.
Katunota.
Kapangala. Mkufu.
Mkufu kafanya nini tena?
Mkufu kafariki.
We, Mkufu kafariki? Toka lini Mkufu amefariki?
Nina wasiwasi na Amina, maana inavyosemekana Mkufu alikuwa akimsema sana vibaya Amina, na hii taarifa ya kuhusu Mkufu kufia kwenye msitu wa Mwitongo, nina mashaka, yawezekana iki kifo anahusika Amina.
We Singu, usimtilie mashaka Amina.
Kawimbi, mbona siku hizi huonekani?
Mimi nipo.
Ulikuwa unapenda sana kuja na rafiki yako nyumbani, lakini siku hizi sikuoni kabisa.
Sema tu mambo ni mengi mengi kidogo, lakini kiukweli nipo.
Kawimbi,
Mm?
Vipi, uko sawa?
Niko sawa.
Sawa. Na Baraka yuko wapi?
Baraka nimemwacha kwao. Kwao.
Oh. Haya, sawa. Baraka.
Naam.
Hivi rafiki yako ana shida gani?
Rafiki yangu yupi?
Si Kawimbi.
Kawimbi amefanya nini tena?
Wakati nakuja huku nikutana naye njiani. Alikuwa hayuko sawa, yaani ni kama ananiogopa.
Unajua Kawimbi ni halali kutokuwa sawa, kwa sababu mara ya kwanza kuna siku nimekutana naye akazungumzia kuhusu habari zako zile ambazo zilikuwa zinasambaa kijijini, yale mambo ya kuonekana kwamba wewe uko tofauti na watu wengine. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini vile vile kuhusu swala la yule binti Mkufu, ni dhahiri kwamba alijenga hofu kubwa sana dhidi yako.
Mama, Kuna habari nazisikia hapa kijijini.
Be. Habari gani hizo?
Eti Baraka ana nguvu za mizimu. Hilo ni kweli?
Sio kweli, Baraka hana mizimu yoyote. Baraka namfahamu toka ni mdogo, hata wazazi wake nawafahamu. Mizimu hana.
Hili nishangaza sana. Baraka mtoto wa kimaskini yule apate nguvu za mizimu, mimi mtoto wa kitajiri nikose nguvu za mizimu kweli?
Kama unavyojua wanakijiji wa kijiji cha Ilunga Ilunga, kila mtu aliongea lake, kwa sababu wewe ndo mtu pekee ambaye unaweza ukaingia kwenye msitu wa Mwitongo na kutoka ukiwa salama. Hivyo basi walihisi wewe ndo mtu ambaye utakuwa unahusika na kifo cha yule binti.
Kwa kweli hiki kijiji cha Ilunga Ilunga kinanichosha sana. Yaani mpaka rafiki yako wa karibu kweli aniogopa mimi. Yaani sina amani kabisa. Naishi kama mfungwa kwenye kijiji changu.
Sio kweli mwanangu, yule asikutishie. Yule ni mtoto mdogo sana, hawezi kitu, mizimu hana. Atakufanya nini mwanangu?
Sawa mama, hapo nimekuwa na amani. Ilinichanganya.
Usijali mwanangu, mama yako nipo.
Sawa mama.
Haya.
Mjukuu wangu Amina, nataka nikutoe hofu kwamba hakuna lolote litakalotokea, na hata kama ukienda kwenye msitu wa Mwitongo, we nenda tu.
Lakini babu, ulinikataza kwenda kwenye msitu wa Mwitongo na ukasema nikienda kule nitapata matatizo. Imekuwaje tena?
Ni kweli mjukuu wangu, nilikukataza, lakini kuanzia sasa we nenda, na utarudi salama. Mimi babu yako nipo.
Kwa Baraka, ukaona uende umwambie Amina, ukajua kwamba mimi na Amina tutagombana, au ukahisi ndo kwamba taacha kukupenda, ndo kwanza nazidi kukupenda zaidi. Alafu mimi ninachotaka ni jibu langu.
Hivi Konso, we ni mzima kweli? Mara ngapi nimeshakwambia kwamba sikupendi? Licha ya urafiki wako wewe na Amina, lakini mimi bado sikupendi. Sikuhitaji Konso. Kwa nini?
Baraka, kwenye maneno yote uliyoongea hakuna hata neno moja nililosikia, ila mimi nakupenda tu wewe.
Lakini babu, bado ile mizimu ya msitu wa Mwitongo inaendelea kunifuatilia na inanitokea mara kwa mara.
Mjukuu wangu, kuanzia sasa usiogope kabisa.
Sawa baba.
Na mwenzako Baraka anaendeleaje?
We Singu si anakupenda wewe? Sasa kwa nini unakaa unaning'ang'ania mimi? Kwa nini usibaki na Singu? Mbona Singu hana mahusiano yoyote yale katika hichi kijiji? Nini ambacho kinakufanya uendelee kuning'ang'ania hivi? Hebu niache basi.
Singu ananipenda mimi na mimi nakupenda wewe. Kwa sasa usinilazimishe mimi nipende wapi.
Kwa nini unakuwa sio muelewa kwenye hilo?
Baraka jamani.
Nimesema sikupendi, sikutaki, yani sihitaji kutengeneza hata ukaribu na wewe.
Babu bwana anaendelea vizuri.
Haya mjukuu wangu, jitahidi sana kumjali mwenzako.
Sawa babu, haina shida.
Haya.
Wewe ni mtu muhimu sana katika dunia yenu. Hivyo basi, kuanzia sasa na kutia alama popote uendapo, ujulikane kuwa wewe ni mali ya msitu wa Mwitongo.
Lakini sitokuwa upango wa mtu yoyote, na situmii upendo wangu kama kafara ya kisasi, na sitotumia kisasi chenu kama kifungo cha moyo wangu.
Basi jiandae, kwa sababu umechagua njia ambayo itaokoa wote.
Itaua baadhi na itawaacha wengine bila pumzi.
Baraka, nimekuita huku, kuna jambo nataka nikwambie ambalo wewe hulijui.
Jambo gani hilo babu?
Baraka, wewe ni mtu wa muhimu sana hapa kijijini na una nguvu za mizimu.
Nguvu?
Ndiyo.
Nguvu za mizimu kivipi babu? Sijakuelewa.
Baraka, wewe ni mtu mmoja uliyeteuliwa hapa.
Mama.
Abe.
Mwanzo mlitukataza kwenda kwenye msitu wa Mwitongo. Na ni wanakijiji wote. Lakini babu ananichanganya. Sasa ameniambia ninaweza kwenda na nikarudi nikiwa salama. Nashindwa kuelewa ni kwa nini.
Mwanangu, wewe bado ni mtoto mdogo. Sio kwamba kila kitu naweza nikakwambia. Alichokuambia babu yako kifuate, kwa sababu yeye anajua anachokueleza.
Lakini mama, msitu wa Mwitongo ni hatari sana. Na sio mimi tu, Ni watu wote tumekatazwa kwenda mama. Mimi nawezaje kwenda sasa?
Na una nguvu nyingi sana.
Babu, ni vipi niwe na nguvu za mizimu na ingali damu yangu haijatoka katika damu za kitawala?
Baraka, kuanzia sasa taanza kukupa namna ya kutumia nguvu zako.
Sawa babu, nimekuelewa.
Ndio.
Nimekuelewa katika hilo.
Mwanangu Amina, wewe usichokijua, wewe ni tofauti na wanakijiji wengine hapa kijijini. Na ndio maana babu yako amekwambia kwamba hata ukienda kwenye msitu utarudi salama.
Mama, ina maana mimi nina upekee gani kiasi kwamba siwezi kuzulika kwenye ule msitu? Msitu hatari kama ule, mimi nawezaje kwenda peke yangu?
Sasa mwanangu, msikilize babu yako.
Kiukweli kifo cha huyu binti Mkufu kimenisikitisha sana.
Ni kweli, na amekufa bado mdogo sana.
Na hayo yote yanasababishwa na familia ya Bi Mzuru.
Ndiyo, na sijui wao wanasubiri nini kumaliza magano yao na mizimu.
Ni kweli, na wasipofanya hivyo wanakijiji wataendelea kufa.
Konso, mbona siku hizi hamji kunitembelea nyumbani? Na hata nikija kwenu mnaonekana kuwa mmetingwa. Kwa nini?
Ni kweli Amina, ila sisi tumetengwa na kazi za shamba. Lakini Amina, kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani?
Hivi ni kweli unahusika na kifo cha Mkufu?
Konso, hivi umesikia unachokiongea kweli?
Ah, sio mimi Amina, ni watu ndo wanavyosema.
Konso, we ni rafiki yangu, sijapenda.
Amina.
Kabarashka.
Shika bara. Kabinti kadogo kamebeba mambo mazito kweli. Yaani haka ndo kamebeba matatizo yote ya kijiji cha Ilunga Ilunga.
Rosa, Rosa, Kafara, Rosa, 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 yeah. Rosa,
Rosa.